Oh, watu wa Mungu, tumefika katika sehemu ambayo ninaweza nikasema kwamba ni sehemu ambayo imebeba Biblia nzima. Inawezekana ukaniona nisiwe sahihi sana, lakini ninaamini kama ukifikiri kidogo tu unaweza ukaelewa kwamba sura hii ndiyo ambayo imebeba Biblia nzima, kwa sababu ndio sehemu ambapo Mungu mwenyewe sasa anazungumza na watu moja kwa moja, anatoa maagizo yake, ni nini kifanywe, ni nini kisifanywe. Kwa hivyo ninaweza nikasema kwamba ndio Biblia kwa ujumla, na hapa ndipo ambapo kwa mtu yeyote ambaye anayehitaji kwenda mbinguni atakwenda, na yule ambaye anahitaji kubaki basi atabaki. Anabaki kwa sababu gani na anakwenda kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya sura hii ya Kutoka sura ya 20. Ni sura ambayo ina mistari si mingi sana, ni mistari 26 pekee. Lakini ni sura ambayo imebeba wokovu wako au mauti yako. Ninafahamu habari ya neema ya Yesu kwamba hapa panazungumza sheria, lakini ipo neema ya Yesu ambayo unaweza ukaokolewa kinyume kabisa na kufuata ule mlolongo wa kawaida wa kisheria. Lakini ninafahamu pia kwamba Bwana Yesu alisema kwamba hajaja kuitangua torati, yani hakuja kutangua sheria, lakini alikuja kuitimiliza. Sasa ninaendelea sasa kusimama na ule msimamo nilioanza nao nikisema hii ndiyo sehemu ambayo imebeba Biblia nzima na ndiyo sehemu ambayo inaamua kwenda mbinguni au kutokwenda. Kama Paulo anavyosema, je, kwa sababu iko neema sasa tutende dhambi? Alafu anasema la hasha, hatuwezi kutenda dhambi kwa sababu ya neema, kwa sababu neema ipo ni kweli, lakini sheria ndicho kioo. Labda niseme kwamba hauwezi sasa kuipata neema kama huifahamu sheria, kwa sababu ili uweze kuipata neema ni mpaka uweze kufahamu kwanza sheria, ujue kwamba jamani, nimekosea hapa. Ili ukishajua umekosea wapi, uitumie neema sasa kusema naomba unisamehe, naomba nisamehewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo lazima ukione kioo ambacho ni sheria cha kukuonyesha kwamba uso wako ukoje, alafu ukishaona hilo tatizo lililoko usoni kwamba nimegusa unga, nisijapaka mafuta vizuri, kuna mdudu amenishika hapa sehemu ya pua, basi ukishakitazama kile kioo kikisha kuonyesha, basi unaondoa sasa. Kwa hivyo sheria hizi ndio kile kitu kinachoitwa kioo, ambacho kazi yake ni kukuonyesha tu jinsi ulivyo, lakini kioo chenyewe ukikiambia kwamba kiweze kukufuta sasa, kiweze kuondoa hilo jambo ambalo liko umekushika usoni, kioo hakiwezi. Na ule mkono wako unaokwenda sasa kufuta au kile kitambaa kinachopelekwa pale kufuta, ile ndio neema sasa, ambayo ndio neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nimependa niyazungumze haya mambo mapema kwa sababu ya umuhimu mkubwa sana ulioko katika sura hii ya 20. Sasa kabla hatujaanza kuipitia, tunene na Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehevyo wanaotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kwa yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
Kutoka 20 tukianza na mstari wa kwanza, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu, na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Hapo ndipo nitakapo kujilia na kukubarikia. Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa. Kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Watu wa Mungu, nafikiri mpaka sasa mmeelewa ni kitu gani nilikuwa nikizungumza hapo mwanzo nilipokuwa nikisema kwamba hii sura imebeba Biblia nzima na inaamua uweze kwenda mbinguni au uende motoni. Nilisema hivi kwa sababu ni sehemu ambayo yanatoka maagizo ya ujumla, mafundisho ambayo yanatufundisha namna gani ya kuishi na Mungu na namna gani ya kuishi na wanadamu. Ni amri 10 za Mungu. Na kama unavyofahamu kwamba amri 10 za Mungu ndiyo maagizo ambayo yanaweza kuamua uende mbinguni au usiende. Pamoja na neema kubwa sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini bila hizi sheria huwezi kwenda mbinguni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu utatenda dhambi na neema itakuwa ipo, lakini kwa sababu hujui kwamba ulilolitenda ni dhambi, yaani hujui sheria za Mungu, basi hutahitaji hiyo neema. Na Biblia haisemi kwamba neema inatokea tu, lazima tuhitaji kuitumia neema ya Mungu. Ndio maana mahali kwingine anasema hapo tangu zamani ufalme wa Mungu ulikuwa unachukuliwa na wenye nguvu. Anapozungumza habari ya nguvu, anazungumza habari ya nguvu ya kiroho, kwamba ni kweli neema ipo, lakini lazima niwe na nguvu ya kiroho ya kuidai ile neema ambayo tayari ipo ili niweze kupata ufalme mbinguni. Lazima niitafute ile neema, niitafute kwa nguvu, ili nikiipata ile neema, basi sasa na mimi niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa ile neema, kwa sababu inahitajika tuweze kuitafuta na kuipata, ile neema lazima tuipate baada ya kugundua sheria. Hapo mwanzo nikakueleza habari ya kioo, kama Paulo anavyoeleza kwamba sheria ndicho kioo, kwa sababu kinakuonyesha ni wapi umekosea. Na ukishagundua ni wapi umekosea, sasa hapo ndipo utaitaka neema, useme ninaomba unisamehe kwa sababu nimekosea. Mtume Paulo anasema kwa sababu dhambi ni uvunjaji wa sheria. Lakini mahali kwingine anasema ni neema ya Yesu Kristo ambayo inatukomboa. Yaani baada ya kutenda dhambi na kujua kabisa tumetenda dhambi, sasa tunapataje kusafishwa? Ndio maana kila aaminiye katika Kristo anasema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndilo ondoleo la dhambi. Ni ondoleo la dhambi kwa nini? Ni pale tu utakaposema kwamba ninahitaji niweze kufutiwa hii dhambi kwa jina la Yesu. Ningelipata wasaa mrefu zaidi, tungelizungumza mengi mengi zaidi. Ningetamani kugusia na habari ya dhambi isiyosamehewa, lakini tutazungumza wakati mwingine. Hebu Mungu akusaidie sana na kukutia nguvu kupitia jina la Yesu Kristo, uweze kusimama na kutenda kama anavyostahili, ili tuitumie neema. Amina.